Kwa upande wa klabu ya Simba tumeweza kuona namna ambavyo wameanza vizuri kwenye mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni baada ya ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo ambao ulikuwa ni mzuri kweli kweli. Mchezo ambao ulikuwa na kila aina ya vitimwi. Lakini kama kawaida Osman Kazi amekuwa akichambua yale ambayo kwa upande wa yanayofanywa na marefari yanapokuwa makosa au yanapokuwa na usahihi, basi kuna mambo mengi zaidi ambayo anakuwa ameyazungumza. Sasa tumeweza kuona namna ambavyo kwa upande wa Simba kuna baadhi ya matukio ambayo kwa upande wa mwamuzi ni kama hivi alikuwa kama hayupo sahihi haswa kulingana na aina ya matukio ambayo ameweza kujitokeza. Sasa Osman Kazi ameweza kuyachambua kiundani zaidi matukio hayo, na mimi kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Baada ya mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Simba kumalizika kwenye dimba la Manungu, huku Simba ikibuka na ushindi wa mabao 4-2, ambapo upande kwa mabao ya Simba yaliweza kufungwa na Jean Baleke, Willy Essomba Onana, Fabrice Ngoma pamoja na Clatous Chota Chama, huku mabao ya Mtibwa Sugar yakifungwa na mshambuliaji ambaye amejiunga na klabu hiyo baada ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Hapa ninamzungumzia Mateo Anton. Sasa kwenye mchezo huo kulikuwa na baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujitokeza, huku wengi wakiwa wanajiuliza imekuwaje kuwaje. Tukio ambalo limeweza kutokea ni lile la Jean Baleke ambapo golikipa alitaka kurusha mpira akaweza kuokoa. Lakini kwa upande wa Jean Baleke kufunga goli na baadaye akapewa njano, lakini Osman Kazi ameweza kuchambua kwamba kutokana na mpira ulikuwa bado uko kwenye umiliki wa mpira, ingehesabiwa goli kama kipa angeweka mpira chini au kama kipa angegusa mpira kwa mguu. Hilo ni tukio ambalo limeweza kujitokeza. Kwa upande wa Osman Kazi, yeye ameeleza kwamba mwamuzi alikuwa yupo sahihi zaidi kwa kuto kuruhusu goli hilo. Kwa hiyo watu wasije wakasema kwamba lilikuwa ni goli, bali lilikuwa ni goli halali kabisa. Hiyo ni Osman Kazi ambapo ameweza kuchambua. Amesema kwamba goli halikuwa halali. Kama lingekuwa ni halali basi golikipa angeweka mpira chini na zaidi basi lingekuwa goli, lakini kwa namna ile isingeweza kustahili kuwa goli. Ni kwa upande wa Osman Kazi. Lakini pia akaachana na tukio hilo, akalitazama tukio la kwa upande wa Kibu Dennis. Kibu Dennis kuna madhambi ambayo alifanyiwa na baadaye mwamuzi akaweza kuacha na kusema kwamba sio penati. Kwa upande wa Osman Kazi ameweza kusema kwamba tukio lile la Kibu Dennis ni tukio ambalo kwa upande wa mwamuzi angekuwa makini, ilibidi aweke penalty kwa sababu ni tukio ambalo lilikuwa ni halali kabisa. Ni kwamba Kibu Dennis aliweza kuchezewa foul na mwamuzi ilibidi aweke penati, lakini kutokana na mwamuzi alikuwa yuko mbali kidogo, basi hakuona vizuri, lakini ilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa ni tunasema kwamba ilikuwa ni penati. Lakini pia ukiachana na tukio hilo, ni tukio lingine ni la Clatous Chota Chama, goli ambalo amefunga la 4. Kwa upande wa Osman Kazi amesema kwamba kwa upande wa goli ambalo amefunga Clatous Chota Chama, ile ilikuwa ni offside kabisa, na ameshangaa kwa nini Kibendela hajaweza kuweka offside. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya matukio ambayo ameweza kuyachambua Osman Kazi katika kipenga cha mwisho ndani ya Azam. Tunafahamu ni mchambuzi wa soka ambaye amebobea, tunasema kwamba mwamuzi mstaafu.